Mereki nyumbani, si umeelewa? Simba hii ndio ilimfunga AS Vita kwao na Simba hii ndio imemfunga Al Ahly juzi. Kwa hiyo kama utaibeza utaongea kwa utashi wako tu, kwa kupunguza, ujue watakaoongea ujue wana stress zao kutokana na maisha yao wanaoishi kupitia vilabu vyao. Kwa hiyo unaweza kushangaa kupitia sare hii wakatubeza. Lakini mimi napenda niseme kwamba wachezaji wa Simba wamepambana dakika zote 90. Isipokuwa bahati kama ilikuwa sio yetu, lakini dakika za mwisho Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kusawazisha goli. Mimi napenda kusema kwanza niwapongeze sana wachezaji kwa juhudi kubwa walioifanya, kwa sababu nadhani kama tungepoteza hali ingekuwa ngumu zaidi. Lakini mimi naamini kabisa kwamba gepu la kwenda kuchukua ubingwa dhidi ya mtu anayeongoza ligi ni dogo sana, wala haliwezi kutusumbua kwa sababu yeye anafungwa siku teleza kama hivi, kupata sare ni nadra sana. Sisi tuna asilimia 99 ya kila game kushinda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa swala la ubingwa Simba liko pale pale, hakuna wa kutuzuia, na Simba ndo mabingwa watarajiwa wa klabu bingwa Afrika na mabingwa wa ligi kuu ambao tunakwenda kutoa muda si mrefu.
Oi, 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 oi.
Hakuna wa kutuzuia.
Nimefurahia kutokana na kocha wetu. Katika game zote ambazo tumeangalia ambazo tumefungwa, kwanza kocha wetu aliopita hakuna mechi hata moja tulofungwa goli moja tukarejesha. Lakini leo nimeona kitu tofauti ambacho kocha wetu katuletea, mbinu ambayo kufanya back to back, yani kurudisha goli moja. Tulifungwa na Masabu ile tulishindwa kurejesha, huyu president katufunga kurejesha. Lakini leo kocha kafanya kitu kimoja kikubwa sana Simba ambacho makao sijakiona, kufungwa goli moja alafu akashambulia mpaka akaliweza kulirejesha yani. Ile pale na msifu wa kocha, vile vile na sifu na wachezaji wetu. Wachezaji wetu sasa hivi wamejituma. Yaani mchezo wa leo hata tuende fungwa, hata isara nimefurahia ila sijafurahia. Nimefurahia sana kuliko kutofurahia. Sare leo nimefurahia kwa sababu kwanza wachezaji wetu wamejituma. Na wametaka, wamejua kama wapinzani wetu wapo pungufu na wamejitahidi, nafasi nyingi wametengeneza, isipokuwa kuna ule binadamu au mpira zaidi wametushinda sijui kwa mbinu gani. Ila kiufupi mimi ambacho najivunia leo ni kumsifu kocha wetu. Kwa hiyo na mimi naamini timu yote itakayokuja sasa hivi na kocha kashaiuona ugumu wa ligi kuu, kwa sababu kama sasa hivi itakuwa ni mechi yake ya tatu au ya nne kucheza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hajajua ule ugumu wa ligi koje na kimataifa. Kimataifa anajua kwa sababu Almeria kashafundisha, kuna najua Almeria kwa uzoefu gani. Lakini ligi hajajua ugumu wake, na leo ndo kajua ugumu wa ligi ni upi. Mimi najua na naamini kocha wetu atajipanga vizuri na tutapata matokeo mazuri pointi zinazokuja mbele yake.